So siku chache baada ya kusemekana kuvunjika kwa mahusiano ya Wema Sepetu na Whozu, Wema aliposti hii picha ama video kidogo hivi kwenye ukurasa wake wa Snapchat inayomwonyesha ameenda kujua hali yake ya HIV. So baada ya kusemekana kwamba Whozu amerudiana na mama mtoto wake ambaye ni Tunda, na tunajua wazi kwamba Tunda yuko katika mahusiano na Ndaro. Kwa hiyo ni kama Wema alipatwa na shaka sana kwa sababu Whozu alimsaliti. Kwa hiyo kama Whozu alimsaliti, akaamua kujitilia mashaka. Je, kama ameweza kunifanyia hili, maybe alikuwa na mambo mengi ambayo anayafanya behind my back ambayo yanaweza kuwa yanahatarisha afya yangu. Na kama tunavyojua Ndaro na yeye pia yuko kwenye mahusiano na Tunda. Kwa hiyo kama Ndaro yuko kwenye mahusiano na Tunda, alafu Whozu na yeye amerudiana na Tunda inavyosemekana, ni kumaanisha kwamba kuna mzunguko wa mapenzi hapo. Kwa hiyo ni hatari sana. So Wema ameona bora niende nikaangalie hali yangu, kwa sababu sijui labda Tunda na yeye anatembea na nani huko, Ndaro labda na yeye anatembea na mtu mwingine huko, na hivi tunavyosema Whozu na yeye amerudiana tena na Tunda. Yani vurugu vurugu lisiloeleweka. Almuhimu, Wema alienda kupima ukimwi. Na tunafahamu mahusiano ya Wema yamekuwa yakipondwa sana na watu wengi. Watu wamekuwa wakimkanya Wema, wakimwambia kwamba Whozu anakutumia tu ili apate maarufu. Mwanzo Whozu sio level zako. Wema Sepetu unatakiwa kuwa kwenye mahusiano na mtu wa kiwango cha juu sana na sio Whozu. Lakini Wema alikuwa hasikizi maneno ya watu kabisa. Yeye ni mtu ambaye alikuwa anasimama na msimamo wake. So mamake Wema Sepetu pia alimkanya sana Wema Sepetu kwamba atoke kwenye mahusiano ya huyo Whozu, na akasema kwamba Whozu analelewa na Wema, Whozu analelewa na Wema, anaishi kwa Wema. Itakuwaje wewe ni mwanamke alafu mwanamme kamili aje aishi kwako wewe uwe unamweka? Lakini baadaye Whozu akaja kupinga, akasema kwamba yeye kwa Wema huwa anafata misosi kwa sababu Wema ni hodari wa kupika. Kwa hiyo mamake Wema alimkuta Whozu mara kadhaa pale kwa Wema. Kwa hivyo moja kwa moja akachukulia kwamba Whozu anaishi pale rasmi. Lakini Whozu alisema kwamba yeye haishi kwa Wema, ila huwa anaenda pale kufata misosi kwa sababu Wema ni hodari wa kupika. So mambo ni kama hayo. Wema amepima ukimwi na akajipata hali yake yuko negative, na Tunda na yeye na Whozu na yeye kama inavyosemekana amerudiana na Tunda. Na story ya Ndaro sijawahi isikia, sijui kama ndio walikosana ama namna gani. Yani inasemekana tu, hakuna taarifa rasmi kwamba ni ukweli ama namna gani. Ni zile zile tu tetesi za mitandaoni, lakini kama tunavyojua lisemwalo lipo na kama halipo lipo njiani laja. So wakati tukitegea ni nini kitakachotokea huko mbeleni kuhusiana na historia ya Wema, Ndaro, Tunda na Whozu, nikusihi tu utupie maoni yako hapo kwenye comment section. Vile vile usikose kulike na kusubscribe. La muhimu kabisa usikose kubonyeza alama ya kengele kwa taarifa zaidi kila wakati.